Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi niko na ushuhuda tatu. Pastor, nimerekesha ule mtoto uliambia unaitwa nani? Akasema anaitwa Baraka. Ukasema Baraka, nimekubariki tena. Mshinda kwa darasa ni mengi ya mwaka mmoja.
Yeye ndiye anashinda tu.
Yeye ndiye ameshinda 100% kwa kila subject
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Easy.
zote za mwaka mzima kuanzia huko mpaka hapo.
Okay.
Amegraduate sasa.
Shika hii. Shika hapa. Ai. Kwani we watoka Coast we?
Ndiyo baba.
Ndio ulijifunza uchawi wa kuonyesha mgongo. Shika hapa. 100%. 100%. 100 over 100. 100 over 100. 100 over 100. 98 over 100. 98 over 100. 100 over 100. 97 over 100. Hata usipopiga makofi hiyo kitu ni ajabu. 100 over 100. 100 over 100. Hapa total marks ambako ako nazo Baraka Yahya ako na 595 over 600. Mathematics 100 over 100. 100 over 100. Language. Reading 100 over 100. Creative activities 100 over 100. Hata kama mtoto wako anapatanga E Ezekiel, si upige makofi. 98 over 100. 97 over 100. 98 over 100. Max 591 over 600. Okay. Mathematics 100 over 100. 98 over 100. Creative activities. Environmental activities 100 over 100. Religious activities 95 over 100.
Mpaka 600 over 600.
Gani? Narudi huko, narudi huko. Total marks kwa hii 589 over 600. Language 100 over 100. 96 over 100 mathematics. Creative activities 96 over 100. 97 over 100 environmental activities. 100 over 100 religious activities. Nimechoka na kusoma hizi vitu vyako. Baraka Yahya, total marks 582 over 600. 98 over 100, 100 over 100, 98 over 100, 90 over 100, 98 over 100, 98 over 100. Nimeambiwa huku amepata 600, wacha nitafute.
Sasa ndio aenda
Ya mwisho ndio aenda graduate.
grade 1 sasa.
Baraka Yahya. Hii ndio ya mwisho juzi. Ndio a graduate.
600 over 600. Ulisema nilimwambia aende aongoze.
Ulimwambia unaitwa nani? Akasema Baraka. Ukasema nimekubariki ingine tena.
We, ndugu, unapata yote. Ni kama unaweza kunirekebisha kizungu, si ndio? Nimekubariki tena. Yaya Baraka Ramadhan. Anaenda, ndio anaenda grade 1. Amesha join.
Na anafanya vizuri tena. Saa anaenda kwa mtihani.
Na kuheshimu hata na mimi. God bless you so much. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ushuhuda wa pili.
Nimemkamata mchawi wangu wa mlango wa usiku wa kuzuia maombi yangu nikiomba.
Wapi? Ukatoka nje ukamkamata.
Ile ibada yenye ulikuwa unashika watu kwa vichwa. Ukasema kama kuna mchawi na nimekushika kwa kichwa, unaenda kumkamata mchawi wako. Nikiwa naacha viatu kwa mlango, nikitoka kwa nyumba napata viatu hakuna, imechukuliwa, imetupwa. Ndio nipige kelele, imani ya kuomba itoke. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Jumatatu nikakaa kwa mlango hivi, nikaanza kuchungulia, nikaona mtoto anafungua mlango, akaingia akachukua viatu zangu, akatoka na viatu, akaenda akarusha, na mimi niko nyuma yake. Nikamwambia, wewe Hope, unafanya nini? Enda ulete hizo viatu umetupa. Leo nimekukamata. Hao watoto wamekata nguo zangu, nguo za mtoto, socks za mtoto. Nikinunua sweta mpya wanakata, shati mpya wanakata.
Unajua leo ninafanya maombi mengine tofauti. Anayekuuzia pombe akunywe mwenyewe, alale mpaka alazwe. Anayekuroga augue mpaka apotee.
Pasta mama yake akakuja, akamshika, akaingia kwa nyumba. Walipoingia kwa nyumba akanyamaza. Saa hii ananionyesha madharau kabisa kwa plot.
Usijali, plot ni ya kuishi muda mfupi, atakana uhame uwe na kwako.
Amen. Ya tatu,
Ya mwisho,
nilikuja kama nimekonda, nimedhoofika, sina afya. Saa hii watu wameanza kushangaa, ati unanona unaenda wapi? Usipitisha hapo.
wacha nitoke hapo, wako karibu kusema na wewe Ezekiel. Mtu ampe Yesu makofi mazuri.